بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Safar mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swalihin للإمام الحافظ النووي رحمه الله تعالى، tulikuwa tumeanza utangulizi, kadhalika tukaanza jana babu al-ikhlas wa ihdar an-niyya fi jami' al-a'mal wal aqwal wal ahwal al-bariza wal khafiyya. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, uslubu wake katika kitabu hiki ni kuwa anapotaja mlango hutaja ayat zinazofungamana na maudhui ya ule mlango, kisha baada ya hapo hutaja ahadith zinazofungamana na ule mlango. Kwa zile ahadith zawa ni kama zenye kutafsiri zile aya aliyotangulia kuzitaja. Hapa akataja aya ya kwanza, qala Allahu ta'ala: wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Akataja aya hii ya suratul Bayyina. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia ahlul kitab, sema hawa ahlul kitab, wama umiru, na hawakuamrishwa hawa waliopewa vitabu kabla yetu, illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, nao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini. Tena hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah, wawe waongofu, wawache mila zote za batil na dini zote za batil, waelekee katika tauhid na wasimamishe sala na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini madhubuti kabisa iliyonyooka. Kwa hiyo yadhihirika uovu wa Mayahudi na Manasara kuwa wao hawakuamrishwa katika hii Qur'an isipokuwa kile ambacho tayari wameamrishwa katika Taurat na Injili, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiki walichoamrishwa ndiyo dini iliyonyooka, iliyo madhubuti, ambayo haijapinda kivyovyote vile. Mahallu shahid, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima ndani yake kuwe na nini? Na ikhlas. Bimaana lile jambo unalolifanya katika ibada ni lazima liwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Kinyume na hivyo, itakuwa ibada yako ina kasoro kubwa na haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine aliyoitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika Suratul Hajj aya 37, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Na hii aya ameitaja baada ya kuwa nyuma amezungumzia kuhusu alhadi wal adhahi, wale wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya ibada ya hija na ibada ya udhiya. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hivyo vichinjo, kuondoa kuwa mtu asije akafikiria kuwa Allah ahitaji ile damu ama nyama za wale wanyama, la, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, nyama zao hazimfikii Allah wala damu zao hazimfikii Allah. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini unamfikia uchamungu wenu. Bimaana anachokitaka ni kile kilichoko ndani ya nyoyo zenu katika kufanya ile ibada, waifanya kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo hazifiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyama mnazozitanguliza min alhadaya, wala dimauha, wala damu zao haziwafikii, wala turfaa ilayhi, wala hazitanyanyuliwa eti kwa Allah nyama zao na damu zao, la, lakin yurfa'u ilayhi ittiqa'ukum Allah subhanahu wa ta'ala fiha, lakini kinachonyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu wenu katika hii ibada mnaoifanya, bi an tukhlisu lahu fi imtithalikum litaqarrub biha ilayhi, bimaana mumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza maamrisho yake aliyoamrisha ya kuchinja, muwe mwajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, kwa kumtakasia Allah ile ibada mnaoifanya. Kwa hivyo hapa tukaona kuwa zile amal wanazozifanya wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala amezipa uzito zilizokuwa na nini, na ikhlas ndani yake. Faida yake yarudi kwa mwanadamu, hairudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokitizama ni kile kilichoko katika nyoyo zenu, katika ikhlas. Basi ukiwa nayo atakulipa kwa ile amal uliyoifanya. Kadhalika akataja rahimahullahu ta'ala aya 29 katika suratu Ali Imran, وقال تعالى: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia wanadamu, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah, sema ikiwa mtaficha yaliyomo vifuani mwenu au mkiyafichua, Allah subhanahu wa ta'ala ayajua. Ni kama kukwambia ukidhihirisha mbele za watu kuwa wafanya ibada, lakini ndani ya moyo umeficha riaa kuwa wafanya kwa ajili ya kujionyesha, jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alitambua hilo, alijua subhanahu wa ta'ala, wala huwezi kumficha Allah subhanahu wa ta'ala. In tukhfu ma fi sudurikum mimma nahakum Allah subhanahu wa ta'ala anhu, mukificha katika nyoyo zenu kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewakatazeni, au mkikidhihirisha pia, Allah subhanahu wa ta'ala vyote avijua. Na katika suala la nia hahitaji Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwetu sisi tutamke kuwa mimi nimenuia kuwa hili jambo nalifanya kwa ajili ya Allah, wakati ndani ya moyo wake hakulifanya kwa ajili ya Allah. Allah ajua kilichoko ndani ya moyo wako. Sasa wewe tengeneza moyo wako iwe kile unachokifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akataja hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat, na hii insha Allah biidhnillahi ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza Kusoma hadithi moja baada nyingine insha Allah. Leo ilikuwa tusome hadithi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kulikuwa na hili kalima nilikuwa nataka nilitangulize, limechukua muda kiasi. Kwa sitawarefushia, nitasimamia hapa insha Allah. Kuanzia kesho tutaanza kuzisoma ahadith biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.